Miaka 5 iliyopita Joh Makini akiwa na Ben Pol aliachia ngoma inaitwa Simwachi Mungu. Hivi ndivyo ambavyo anaishi star muziki kutokea pande za Nigeria kwa mwaka huu. Namzungumzia DAVIDO. Ye DAVIDO ameamua kuto kumwachia Mungu, kwani star wa muziki kutokea pande za Nigeria amedai kwamba kwa mwaka huu kila aliyemfanyia mabaya atamlipiza mabaya, na tayari ameshaanza. Kupitia ukurasa wake wa X, DAVIDO ameandika kuwa mtu yoyote aliyenifanyia mabaya mwaka huu atalipa mmoja baada ya mwingine, na nimeshaanza. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika DAVIDO. Kwa kimombo nimekutafsiria, au sio? Nimpata nafasi ya kuzungumza na mwanasaikolojia anaitwa Albert Limo aweze kutunyoshia maelezo juu ya hichi ambacho anakipitia DAVIDO katika upande wa saikolojia. Wao kama wanasaikolojia wanamchukuliaje DAVIDO au mtu mwenye hali hii kama ya DAVIDO ya kulipiza kisasi?
Huyo mtu anayelipiza kisasi moja kwa moja ni mtu ambaye ameathirika kisaikolojia, na kitu kinachomfanya mtu kisasi ni kushindwa kuachilia jambo ambalo amewahi kutendewa, yaani kukubaliana na lile jambo au kuliachilia, ule uchungu unakuwa bado uko ndani yake. Lakini kama tayari akiruhusu lile jambo lisimuumize tena, akaliachia, basi mtu huyo hawezi kulipiza kisasi,
Kuna wengine ambao wanasema kwamba ukifanya kile kitu roho yako inapenda, baada ya kufanyiwa jambo fulani baya ni kama unapona. Kwa DAVIDO kulipiza kisasi, anaweza akapona kwenye hayo machungu aliofanyiwa na hao watu wanaolipizia kisasi, ama ataendelea kujiongezea changamoto?
hawezi kupona kabisa, kwa sababu atalipiza kisasi, anaweza akalipiza kisasi kwa kiwango kilicho kikubwa, labda baadaye unaweza akafikia hatua ya kujuta. Sasa mfano leo mtu amekukata kidole, haimaanishi kulipiza kwako kidole kitakuwepo, bado kitakuwa hakipo, japo umelipiza, lakini unaweza ukalipiza kwa ubaya zaidi. Wewe ulikatwa kidole ukamkata mtu kichwa kabisa akafa, tayari umeshajiongezea tatizo lingine la kujuta kwamba umeua. Kwa hiyo utakuta bado lile swala lako liko pale pale, japo kwenye macho ya watu au wewe mwenyewe utataka kujifurahisha kwamba nimelipiza, lakini uhalisia au kisaikolojia bado utakuwa una shida ile. Kwa hiyo ni lazima utafute njia ya kuepukana na lile swala, lakini kulipiza kisasi bado hakukupi furaha.
Sasa DAVIDO afanye nini? Au mtu ambaye anapitia changamoto kama DAVIDO ya kulipiza kisasi kwa vile ambavyo amefanyiwa, ili aweze kuwa sawa, anatakiwa kufanya nini?
Moja kabisa ni lazima kurudi katika kiimani kule tunakoamini, maana dini zote zinatufundisha katika kusamehe. Unajifunza katika kusoma maandiko matakatifu, kule utapata reference nyingi kwamba watu walitendewa haya, walitendewa haya, lakini mwisho walirudi kwa Mungu wakaomba. Hilo ni la kwanza katika masuala ya kiroho. Swala la pili ambalo lazima alipitie, lazima utafute wataalamu wa masuala ya kisaikolojia. Lazima wakupe upite njia zipi basi ili uweze kurecover kwenye ile nafasi yako.
Ebana, huyo ni mwanasaikolojia Albert Limo, umemsikiliza, ameongea kwa undani kabisa. Najua pia wewe una mengi ya kuyazungumzia. Drop up ya comment kupitia uwanja wa comment, usisahau kusubscribe, like, share, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu kama haya. Mimi ni Tusadi TZ, mbewa maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje?
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.